Ukishika kunija.
Na ni siku nyingine tena ambayo tumekutana tena kupitia kituo chako pendwa kabisa cha matangazo cha Africa TV, kituo ambacho kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani Waswahili wanasema ni weka tuweke, vijana pia wanamsemo wanasema bandika bandua, lakini sisi tunasema mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao tunazidisha nguvu, kwa sababu Africa TV kama unavyofahamu tuna vipindi kemkemu tu nje ya Ramadhani, lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna vipindi vingi ambavyo tumezidisha jitihada. Lengo ni wewe kuweza kupata faida, kwa sababu tunaamini mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao Waislamu wengi tunatazama vituo vyetu vya Kiislamu, na ndio sehemu ambayo hutokutana na shubha hata kidogo. Tunajitahidi kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, na ndio maana timu nzima management ikiongozwa na boss wa Africa TV, mkurugenzi Sheikh Muharram Mwaita, ambaye naye ni shekhe. Unajua shekhe, kuna shekhe alafu boss, ambaye tupo naye hapa ameweza kuhakikisha kwamba Qur'an na maisha kwa mwaka huu pia tunakutana nayo tena alhamdulillah, na yeye ndiye ambaye anakiongoza. Sheikh, mimi nikiwa hapa nakuita Sheikh, sikuiti bosi kwa sababu unatupa dawa, unatulingania. Kwema Sheikh.
Alhamdulillah.
Tumekutana tena hapa. Mara ya mwisho uliniambia kwamba malezi hatujayamaliza, na mimi natamani walau kwa dakika 30 hizi tujaribu kukumbushana yale ambayo kuwa muhimu, kama ambavyo malezi yanaongelewa, lakini wewe unayazungumza kitofauti, kama ambavyo umeanza kuzungumza na mfano ule wa kisa maarufu cha mzee wetu mzee Luqman na mengineo mengi ambayo umeweza kutupa.
Naam, naam.
Bila shaka kuna package ya kutosha hapo. Nikupe nafasi hii sasa Sheikh, tuweze kuendelea na utumalizie kwa utulivu kabisa, wala usiwe na haraka Sheikh, ili tupate faida.
Naam.
Karibu.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV.
Salamu.
Tumerudi tena, Sheikh Ayubu amenikaribisha tena kwenye kipindi hiki. Tuendelee kuzungumza baadhi ya misingi ya Kiislamu katika malezi ya watoto wetu kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani. Kama tunavyozungumza hivi, sisi hatuzungumzii malezi kwa ujumla wake, bali sisi tunazungumzia misingi ya malezi ya Kiislamu. Kwa hiyo kwenye hii misingi wewe tumbukiza vyote vinavyohitajika katika malezi ya mtoto, lakini hii misingi lazima isimame.
Naam. Iwepo.
Tumezungumza misingi miwili. Msingi wa kwanza ni itikadi au tauhidi kwa watoto wetu. Msingi wa pili ni ibada. Hivi vitu lazima viwepo kwenye malezi ya watoto wetu. Tuwalee kwenye tauhidi na tuwalee kwenye misingi ya ibada.
Msingi ya kiibada.
Kuna kasida moja inasema wazazi
Kasida. Hizi sasa Sheikh.
tujitahidi
Wewe uimbi kasida unasoma.
wazazi tujitahidi si kuwalea watoto wetu kitauhidi.
Waishi kitauhidi asemavyo mtume wetu.
Ile kasida ya kusema kweli, katika kasida ambazo mimi nazisikiliza mara moja moja, ile nasikiliza kwa sababu ya maudhui yake, kusema kweli muhimu sana.
Kumbe unasikilizaga.
Wazazi lazima kuwe na juhudi za makusudi kuwafanya watoto wetu wawe na tauhidi. Na hapa sasa ikija kwamba watoto wawe na tauhidi, maana yake mzazi lazima upate tauhidi.
Sahihi kabisa.
Sasa tuingie kwenye pointi ya tatu au msingi wa tatu wa malezi katika Uislamu kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani, ni kuwalea watoto wetu katika msingi wa tabia njema,
Akhlaki zile.
akhlaq njema. Kwa sababu mtu anaweza akalea watoto wake lakini akasahau tabia njema. Yaani wakati mwingine kuna vitu vya kushangaza sana Sheikh Ayubu. Yanaweza kumkuta mtu kakaa na watoto wake, anapita mtu kule, mtoto anamfanyia dharau yule mtu anayepita kule, huyu mzazi anacheka. Kuta watoto wanaweza hastuki, anacheka kabisa, anafurahia kile wanachofanya watoto wake.
Hastuki yani.
Sasa kupita mtu akampiga jiwe, akamzomea, lakini mzazi huyu anacheka.
Mapenzi yamepitiliza au Sheikh?
Yani sio mapenzi, ni kusema kweli, wakati mwingine unaweza ukatoa maneno makali ikawa balaa, kwa sababu wakati mwingine yule bwana anayefanywa ile dharau anaweza akaonyesha kukasirika.
Ujinga tu.
Mzazi huyu anasimama kumtetea mtoto, ah bwana, si watoto tu bwana hawa.
Watoto tu hawa bwana. Watoto wana shida kweli yani.
Sasa kwa kusema kweli, kwa Muislamu hatakiwi kuwa hivi. Muislamu lazima awe makini kuwatengenezea misingi ya tabia njema watoto wake. Mzee Luqmani moja katika usia alimwambia mwanawe, wala tusair khaddaka linnas,
Naam.
usiwadharau watu, wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee kwa maringo, angalia kwa madaha, Angalia mzee huyu anavyomtengeneza mtoto wake awe mtoto wa mfano kwenye jamii.
Wa madaha.
Wewe unamwacha mtoto wako anadharau watu, hasa watu wakiwa na change kidogo.
Haya, mtihani
Yaani mtoto wake anachokifanya mtoto hatakiwi kukatazwa.
asiguswe mtoto.
Kama ambavyo wewe mzazi anaweza mtoto wako akaja akakupiga teke, unataka na mtu mwingine naye pia ampige teke, mtu mwingine amfanyeje? Haya sio malezi. Tutalea mabomu ndani ya nyumba zetu.
Wanasaikolojia wanasema kuna kulea na kufuga.
Naam.
Wanapenda kutumia hilo neno, wanasema wengi hatulei, tunafuga, hatuwalei watoto katika msingi.
Wengi tunafuga. Lakini sasa matokeo yake, matokeo ya malezi ya namna hii yanakuja kumgeukia mlezi mwenyewe.
Yanaanza na yeye kabla ya jamii.
Kabisa kabisa. Watu wengi wanaopata tabu sasa hivi na watoto wao ni wale ambao walipuuzia malezi haya, hii misingi tunayozungumza. Kama wewe unafikiri humlei mtoto wako kwenye tabia njema kwenye jamii mnayoishi, unafikiri hizo atakuja kufanyia wewe tabia njema?
Nawezi.
Yaani asimfanyie yule lakini akufanyie wewe. Yeye anajuaje kwamba hii ni tabia njema? Wewe ulishamzoesha kila anachokifanya ni sawa, atakuja kukufanyia wewe.
Wallah.
Wazazi wangapi washapigwa na watoto wao?
Wengi sana Sheikh. Juzi nimeona kwenye taarifa habari kuna mtu amemuua mamake kwa kisu, kamchoma mtoto, kamchoma mzazi wake.
Unaona malezi Sheikh.
Manake huyu alianza kidogo kidogo, anapiga nje unamuona sawa, anatukana nje umkemei,
Japokuwa ndio wako watu watoto wao ni vibaka nje, wakiambiwa watoto nini, wazazi wanakataa kabisa.
na ukimwambia anakununia.
Haiwezekani, mtoto wangu hawezi kufanya hivyo. Sasa ni mambo ya ajabu. Kwa hiyo moja katika misingi ya malezi katika Uislamu ni kuhakikisha kwamba watoto wanajengwa katika tabia njema. Tabia njema hizi, mzazi ujue kwamba hizi tabia njema zitakuja kukufaa wewe mwenyewe kwa huyu mtoto kabla ya kuwafaa jamii, zitakuja kukufaa wewe kwanza.
Itaanza kwako wewe. Sahi, sahi. Fact.
Na mtoto wako akiwa na tabia mbaya zitakudhuru wewe kwanza kabla hazijawadhuru watu wengine. Kama mtoto wako umemlea katika kudharau watu, ataanza kukudharau wewe kwanza kabla hajaonyesha dharau yake huko nje,
Maana itaanza kukusumbua wewe, alafu nje utafuata.
wewe mwenyewe. Kabisa. Leo unakuta katika jamii zetu, kwa masikitiko kabisa, hata jamii za Kiislamu nazo hazina tofauti na jamii nyingine. Kuna mitoto, yani ndio nasema mitoto kwa maana tayari mikubwa, yani jitoto la miaka 30, 25, lakini hilo liko kijiweni tu.
Mikubwa na.
Ikifika taimu ya mchana watu washaadhini, anasubiri, anajua dingi huko msikitini, anasubiri kwanza. Akitoka naye ametia timu, na akikuta ugali haujapikwa, haujakuwa tayari, hiyo kasheshe itakayotokea hapo, na wazazi wanafikia hatua ya kumwogopa fulani, sasa hivi atakuja, akikuta ugali bado hapa, hata sisi tutatia wapi roho zetu?
Shughuli yake hapo, si macho yetu si tutayapeleka wapi sijui.
Sasa hayo ndiyo madhara ya kutowalea watoto katika misingi ya tabia njema ambayo ni misingi imewekwa na Uislamu.
Na tabia.
Tabia. Msingi wa nne ni kuwalea watoto wetu katika msingi wa kuwaheshimu na kuwatendea wema wazazi wawili. Ndio maana mara nyingi wataalamu wa malezi wa Kiislamu wanazitaja kwamba haki za mzazi kwa mtoto wake zinatengenezwa na wajibu wa mzazi kwa mtoto wake
Mwenyewe ndo zinajiseti katika utaratibu.
mwenyewe. Yaani baba, ukitekeleza wajibu wako kwa mtoto wako kwa malezi haya tunayoyazungumza, basi moja kwa moja automatically unatengeneza haki zako za wewe kuja kufanyiwa wema na mtoto wako. Lakini wewe ukikosea, kuona mtoto wako unampenda sana, mtoto wako hutaki kumgombesha, mtoto wako hutaki kumsema, mtoto wako hutaki kumrekebisha, mtoto wako hutaki kumjenga kwenye maadili mema, hizo haki ambazo wewe unazitarajia kwa huyu mtoto hautopata hata chembe.
Abadan huwezi kuzipata.
Kwa hiyo moja katika misingi ya malezi katika Uislamu ni mzazi atengeneze kabisa mazingira ya yeye kuja kufanyiwa wema, aitengeneze hiyo misingi kwa mtoto wake.
Kwa hiyo Sheikh, kwa maana hiyo unamaanisha kuwa inawezekana wazazi wanaolalamika sasa hivi kwamba umri wao watu wazima, lakini watoto wao wamewasomesha hawawalei. Inawezekana kuna sehemu huko kwenye malezi walikuwa.
Ndiyo tulikosea, lazima. Leo hii kuna watu ni maskini, watoto wao hawajasoma, Hivyo visomo vinaonekana kwamba mtu atapata kazi, sawa, lakini wazazi wao wanaishi kwa furaha.
Tayeb.
Mtoto anaenda kuhangaika, anatoka jasho, anabeba mkokoteni huko, lakini kwa nini? Anasema mimi nina wajibu wa wazazi wangu, nitakachokipata.
Nitachokipata mimi.
Kuna watu leo wanaishi maisha ya kifahari sana, hawajui wazazi wao wanaishije.
Yani
Huyu hakupata malezi ya kuambia kwamba baba ni nani, mama ni nani, thamani.
thamani ya mama ni ipi?
Kuna hawa vijana wana act michezo hii, utakuta yani baba anatoka kijijini, yani baba kakaa, mtoto haendi kumsalimia baba yake mpaka baba ule uzazi, ile roho ya uzazi imemjia juu, yeye sasa ndo anatoka kijijini, anaenda kwa mwanae.
Na wai tunaenda kwa mwanae.
Sio kwamba anaenda kumuomba kwamba labda sisi tuna shida, ile raha tu ya mzazi anataka muone mwanawe, amtie machoni, akutokea ameondoka, amekwenda Dar es Salaam, hajarudi tena kwao tokea atoke Tanga.
Tangu atoke Tanga.
Na wengine wakifika wanafukuzwa. Kuna kisa ambacho kimetokea, mimi nimeelezwa na mtu ambaye namuamini, na hiki kisa mimi nimeelezwa Mombasa. Kuna mtu alisoma pale Kenya, alipomaliza kusoma baba yake akahangaika we mpaka akamsafirisha mtoto wake akaenda kusoma nje. Mtoto kaenda kusoma, kafaulu vizuri, kapata kazi kule, kamsahau baba yake na mama yake. Wamekaa huko, katafuta mke naye kaoa, anaishi huko, hakumbuki babake na mama yake. Baba huyu alihangaika mpaka akasafiri. Ufikiria mtoto sijui yuko Ujerumani sijui yuko wapi, lakini baba alifanya juu chini mpaka akasafiri. Alipofika, kwa sababu address zile tayari ameshapewa, akahangaika mpaka akampata mtoto wake. Bahati nzuri ubalozi ulihusika kumsaidia yule mzee kumtafuta mtoto wake, nikawa rahisi kumpata. Alipofika kazini kwa yule mtoto, mtoto anamkataa babake, anasema mimi sio babangu.
Jitihada zote za mzazi.
Jitihada zote. Sasa watu wakiondoka, akiwa yeye na babake, anamuuliza sasa umefuata nini? Umefuata mpaka huko. Watu wakija anajikausha kwamba mimi mzee simjui. Huyu mzee mwenda wazimu huyu. Sasa watu wa kazini pale wakaingilia kati. Huyu mzee hawezi kuwa mwenda wazimu. Anaulizwa sasa mzee anatoa maelezo namna gani alivyomzaa mtoto wake, alivyomsomesha mpaka alivyosafiri mtoto. Mtoto bado anakataa. Mwisho nasikia huyu kijana akaja, ni mzee tu alinisaidia, lakini sio kwamba ni babangu.
Haya bwana, Sheikh, visa vingine ni simulizi lakini vinaumiza. Tutarudi tutamalizia. Muda umekwenda sana. Mtazamaji, hii ndio hali halisi ya maisha, na inawezekana anachokizungumza Sheikh isiwe wewe umetimuliwa mzazi, lakini kuna mazingira yanafanana na hivi ambavyo Sheikh anavyosema. Kubwa ni malezi. Tutarejea hapa, Sheikh ataendelea kutukumbusha yale ambayo yalikuwa muhimu. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea hapa Sheikh atakuwa anamalizia kipengele hiki, usiondoke.
Ni kitabu chenye haki, huipati ndani shaka, huniondoshea dhiki hapo ninapokishika.
Tumetoka mapumziko mafupi hayo, na mara ya mwisho hapa Sheikh ametusimulia kisa ambacho binafsi kimenigusa sana kuhusiana na mzazi ambaye alihangaika kumtafuta mwanaye, alimsomesha kwa tabu sana. Amebahatika kufika ofisini. Alipofika ofisini akikaa wawili, anamuuliza mzee, kwa nini umenifuata mbele za watu? Anamkana. Ilikuwa ni nini Sheikh sasa? Yaani kwa nini ilikuwa vile kwamba akiwa wawili, kwa nini umekuja?
Si babake na anamjua. Lakini sasa ile kuja pale na yule baba alivyo, ile hadhi aliyokuwa nayo kwamba hafanani kwamba huyu ni babake.
Ile hadhi yake.
Hayo ndiyo madhara ya kutowasomesha watoto hivi vitu, kutowalea watoto katika misingi hii, akajua baba thamani yake ni ipi, vyovyote awavyo.
Baba ni zaidi ya muonekano, haijui hiyo maskini. Hajaambiwa, hajafundishwa.
Sasa yeye anaona sasa, yani anaona kama wenzake watamdharau, yani babako amekuwa hivi. Kwa nini wewe usimtengeneze babako? Babako amekutengeneza mpaka umekuwa hivyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amempa taufiki babako, amekusomesha mpaka umekuwa binadamu. Kwa nini wewe usitumie hicho ulichokipata na ukamtengeneza babako akawa kwenye hadhi yako?
Matokeo yake hauko proud.
Unakuja kumkana babako. Sasa yule mzee alikuwa anaeleza hicho kisa, mwisho wake wale Kwa sababu ilikuwa ni nje, wale wazungu waligundua kwamba huyu mzee ni baba kweli wa huyu bwana, lakini huyu bwana amemkataa baba yake kwa sababu ya mazingira ambayo baba yake anayo.
Una hiyo.
Wale wenye ofisi ndio walimwandalia mazingira ya mzee kuishi kwa kipindi alichokaa pale, si mwezi mmoja si mwezi ngapi, wakamtafutia sehemu akaishi, wakamtafutia nguo, wakamtafutia vitu chungu nzima, wakampa na zawadi nini wakati anarudi nyumbani. Na alivyoondoka tu bwana huku nyuma akaachishwa kazi.
Mabosi wamempiga chini.
Sasa kama babako umemkana,
Tutakuja kutukana na sisi hapa. Tutafanya mambo ya
watu wenye mtazamo wa mbali
walolelewa hao, walopata malezi.
kwamba huyu mtu si tumemwajiri hapa, si anasimamia mali zetu nyingi tu, kama kaweza kumkana baba yake aliyomzaa atakuja kushindwa kutukana sisi. Wakamtimua. Sasa haya ni matokeo ya wazazi kutofuata misingi ya malezi ile iliyowekwa na Uislamu.
Hatari.
Tukang'ang'ana kwamba mtoto unamsomesha tu elimu ya mazingira ili aweze kupata kazi, ili aweze kuwa bosi, ili aweze kuwa nani, kuaminika, lakini umeshindwa kumjenga kwamba kuna Allah, kuna tauhidi, kuna maadili mema, kuna wazazi.
Kuaminika. Kuna wazazi, kuna jamii.
Akakuwa na hiyo misingi. Mtoto akikuwa na hiyo misingi ndio akikaa anajua baba ni nani, mama ni nani. Lakini hiyo misingi akiikosa, hatomjua baba wala hatomjua mama. Ndio wale wanakuja kusema hata wewe ungechelewa kidogo ningekuzaa mimi.
Wanakutana nayo akina mama wanajua.
Hata ungechelewa ningekuzaa. Kwa sababu kibinadamu, Sheikh Ayubu, mtu asiyekuwa na akili nzuri ambaye anafikiria kwa mambo juu juu anaweza kuona kwani ni nini bana? Yaani kama baba yeye aliweza kunizaa mimi, sina mimi pia nimezaa. Sina mimi na watoto.
Na mimi si baba pia.
Mimi si baba tu. Kwani yeye baba alifanya nini mpaka yeye alichokifanya yeye akapata watoto, na mimi pia nimekifanya nimepata watoto. Na mtoto wa kike na anaona hivyo hivyo. Kwani mama amefanyaje? Hicho alichoweza kukifanya mpaka mimi nikazaliwa, na mimi naweza, na mimi watoto nao.
Mimi naweza na nafanya.
Watoto ambao hawakulelewa kwenye misingi wanaishia huko. Madhara yanawapata wazazi kwanza kabla ya jamii.
Jamii inafuata.
Naam.
Usipomlea mtoto wako katika misingi hayo ya malezi ambayo Sheikh anatukumbusha hapa, haitofika kwa jamii, itaanzia kwako kwanza.
Itaanzia kwako. Kama muda upo, niongezee katika kipengele hiki cha
Sawa, nadhani tunamalizia.
kuwafanyia wema wazazi wawili. Hapa pia panaunganishwa na swala la ndugu, kipengele cha kuunga udugu. Sisi tulishawahi kukitaja sijui wapi. Kuna swala la kuunga udugu. Mtoto naye anatakiwa kulelewa katika misingi ya kuunga udugu wake, na hili ni kosa kubwa sana sasa hivi tunalifanya. Tena wengi tumetumbukia kwenye hili jambo, wengi. Sasa hivi Ayubu, wewe inawezekana una kaka yako baba mmoja mama mmoja, watoto wenu hawajuani,
Sheikh, uko right sana. Uko right sana. Kila mtu na lake dunia hii.
watoto hawajuani, pengine tu distance ndogo tu, kwamba kaka yako anaishi Arusha, mimi na kaka yangu anaishi Arusha. Kuna watoto wetu wengine hawajuani. Wanajuana kina Idrisa ambao wako hapa wanaona. Lakini alhamdulillah mimi napanga kila siku, napanga na tunazungumza na brother kwamba hili jambo linaloendelea sio sahihi, lazima watoto wetu waonane.
Sio sawa.
Lakini kuna watu yani kwao kijijini kwao mtoto wake haendi, mtoto wake ni wa mjini tu,
Anaogopa kurogwa.
tasijui.
Mtoto wake atapewa zongo.
Na mtoto wakati mwingine inafikia wakati pengine, Ayubu, wewe unafunga safari unakwenda kijijini kwenu, mtoto wako anafunga safari anaenda kwa marafiki zake sijui.
Kweli Sheikh, miaka ya zamani sisi Sheikh, nadhani hata wewe ulikutana huo, kama hukuwalea watoto hivyo ama ilikuwa likizo, si wote tunakusanywa na wazee, tunakutana Tanga sisi umri wetu, yani watoto wa nani wa nani mnakutana pale, ilikuwa raha. Siku hizi hatufanyi hivyo, hatufanyi kabisa. Kumbe ilikuwa ni kuunga udugu.
Kuunga udugu, kwa sababu unamlea mtoto ajue kwamba ana ndugu yake, mtoto baba mkubwa na mtoto baba mdogo. Sasa hivi Ayubu, unaweza ukawa na watoto wewe wa kwako mwenyewe hawajuani,
Kwako mwenyewe.
si watoto wa mke mdogo na mke mkubwa kwa mfano, hawajuani kabisa, hamna kutembeleana, hamna nini, hawa kivyao wale kivyao.
Kwa maana yake hawajuani kabisa. Kwenye msiba wako sasa ndo watu wanastaajabu.
Sasa
Huyu mwanae naye, huyu naye, kila mtu anajitambulisha kivyake.
leo hii Ayubu, kuna watoto wamezaliwa na baba mmoja, kosa tu kwamba hawa watoto mama zao wako tofauti, hawaelewani, ni maadui wakubwa. Kwa sababu gani? Misingi ya malezi haikuwajenga katika kuunga udugu wao.
Kweli Sheikh.
Mimi shekhe, nimeishi kwenye familia ya baba mmoja mama wako karibu kama si wanne ni watano, kwa sababu kuna wengine walikuwa wameshazaliwa ni wakubwa, mama zao walishatoka kwenye ndoa hiyo, mzee akaenda akaoa wanawake wengine, wanako kukazaliwa watoto. Yani kuna familia ina mama, watoto wana mama kama watano hivi. Lakini Sheikh Ayubu, wallahi ukienda huwezi kujua kwamba watu ni mama tofauti tofauti.
Namna wanavyopendana, wanavyoishi.
Namna wanavyoishi kwa kupendana, kwa kusaidiana. Yani wao nembo yao pale juu ni baba yao tu.
Hawa walifaulu katika misingi ya malezi.
Yani watoto wanajijua kwamba sisi nini ubini wenu mgema.
Mgema
Mgema basi. Hakuna habari kwamba huyu ana mama yake mbali, huyu ana mama yake, hakuna hiyo habari.
haupo, sisi ni mgema
Ni mgema tu. Watoto wanaishi sawa kibinadamu, vitu vidogo vidogo vikoseka, lakini ule msingi wa kushikamana upo, na unaona likifika jambo watu wanavyoshikamana.
kawaida.
Sasa hivi kwa watoto baba mmoja mama mmoja, wakati mwingine watu hawaelewani, lakini yote ni misingi.
Naona
Hatukulelewa katika misingi ya kuunga udugu wetu, jambo ambalo ni jambo adhimu sana katika dini yetu. Mtume kalisisitiza mpaka akafikia kusema kwamba anayekata udugu wake haingii peponi.
peponi.
Sote sisi tuna matarajio ya kuingia peponi, tunahangaika, tunatamani kuingia peponi, lakini sasa wewe unaambiwa ukikata udugu wako hamna pepo.
Na tunatamani
Bado hilo jambo unafanyia mzaha
kubwa na zito, maanake ni utendaji.
utendaji. Yani malezi, hii ndio misingi ya malezi, lazima ijengwe. Peleke mtoto wako shule, mpeleke kokote kule, mpeleke, lakini hii ndio misingi. Ajue kwamba ana ndugu zake, wa babake mkubwa, wa babake mdogo, wa shangazi yake. Si sasa hivi hakuna mtu anaweza akakaa juu shangazi yake nani.
Kweli Sheikh, mimi mwenyewe nimekaa hapa na tafakari mara mwisho ndio na shangazi yangu lini mtihani.
Wakati mwingine hapa huwa Idrisa huwa anasema alo baba, mimi na baba wengi, kwa sababu anaonyeshwa kila siku, huyu ni babako, huyu ni nani wako, huyu ni.
Maanake mmeunga huo udugu.
Tunajitahidi hivyo. Yani angalau hata kama watu sasa hivi ndio hivyo vijana wametawanyika, lakini kila unapokutana nao huyu unamjua huyu, huyu ni fulani, huyu ni angalau hiyo mtu anajua kwamba anajua mimi kuna babangu mdogo yuko sehemu fulani. Angalau mtu akifika sehemu Idrisa huyu akipata likizo, mimi akija hapa anapata tabu. Anamuuliza umefika kwa fulani, umefika kwa fulani, umefika kwa bibi yako, umefika. Angalau mkumbushe mtoto. Sawa, amekuwa mtu mzima, ana mambo yake, ana familia yake, lakini lazima hayo mtu akumbushwe. Hii ndio misingi. Nyinyi kesho mtakuja kuondoka Ayubu.
Kweli. Kweli.
Hawa watoto watakuwa hawajuani, watakuja kuwa tu maadui hawa.
Tutawapa tabu tu watoto, tutawapa tabu.
Kuna watu leo mtu alikwambia huyu baba yake na babangu mimi ni baba mmoja mama mmoja, lakini wako tofauti kabisa. Kila mmoja na vyake, unaweza kufikiri sio ndugu.
Si sehemu za kukutana siku hizi Sheikh, kwenye misiba, na ijalie watoto wawe wameenda ndo mnaitwa mnakusanya.
Na misiba yenyewe atakuitwa wakati mwingine hamuitwi, mnafika mnazika, kila mmoja anaondoka. Unashangaa huyu naye amekuja kwa ajili gani? Huyu kumbe mtoto babako mdogo.
Ni kosa kubwa kwenye malezi.
Hayo makosa makubwa sana. Haya ndio yanasababisha matatizo kwenye familia.
Sheikh, nikushukuru sana leo unaweza kuongea vitu unagusa watu. Leo nilikuwa naona kama unanipigia mimi msumali, lakini umekumbusha na Allah kuhifadhi ya kuongezea katika hilo.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Na lengo mtazamaji ni kukumbushana kwa sababu tunaitazama Qur'ani na maisha yetu. Sasa Qur'ani inatupa misingi hiyo, utaratibu wa kisheria wa Kiislamu unatupa msingi huo. Kwa nini tusiifate na kwa nini tusifate maelekezo? Na ndio maana tukaamua kuleta hapa Qur'an na maisha kuhakikisha kuwa tunakumbushana katika yalokuwa mazuri. Sasa kwa mengi mazuri kesho insha Allah tutakuwa na mada nyingine nzuri tutakuja kukutana nayo hapa. Almuhimu tu msiache kumwombea dua Sheikh Muharrami, mimi pamoja na watendaji wa Afrika TV. Allah tujalie siha njema ili tuweze kupambana. Na sisi pia tunakuombea wewe, sababu hakuna sisi bila wewe, tunategemeana. Hakuna wewe bila sisi, hakuna sisi bila wewe. Tunaandaa haya ili wewe ututazame, lakini pia wewe una haki ya kutuombea dua ili tuweze kuletea kilichokuwa bora. Kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi cha Qur'an na Maisha katika siku ya leo. Uendelee kuwa na Ramadhani njema, na nikukumbushe tumeambiwa fungeni mpate afya, kufunga sio adhabu. Kwa hiyo tuendelee kufunga huku tukitegemea tutalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakatuh.
Ni kitabu chenye haki huipati ndani shaka, huniondoshea dhiki hapo ninapokishika, hunija.